Rai hiyo imetolewa na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara, Dr. Edwin Muhede, wakati akizungumza na wamiliki wa viwanda jijini Dar es Salaam, ambapo amesema wamiliki wa viwanda wana jukumu la kufuatilia bidhaa zao sokoni na kutoa taarifa kwa mamlaka husika ili kuwabaini wasambazaji na wauzaji wa bidhaa bandia.
Nimesisitiza kwamba wenye viwanda wawe tayari kutoa ushirikiano na Tume ya Ushindani na wizara kwa ujumla, ili pale wanapobaini kwamba kuna mmoja wao anafanya michezo kuleta bidhaa bandia au wao wenyewe wanatengeneza bidhaa bandia, waripotiwe ili tuwasaidie haraka iwezekanavyo, wasitukwamishe kwenye kuendeleza sekta, tufikie malengo ambayo mkuu wetu wa nchi angependa tufikie katika kipindi hiki ambacho tumejiwekea cha mwaka 2025.
John Mduma ni mkurugenzi mkuu wa Tume ya Ushindani FCC ambaye amesema kuwa mkutano huo utaleta mabadiliko makubwa kwenye sekta ya viwanda na biashara.
Swala la udhibiti wa bidhaa bandia ni swala ambalo linahitaji ushirikiano mkubwa sana kati ya wenye hizo bidhaa halali na serikali, kwa sababu wenye hizo alama za bidhaa ndio wamiliki wa hizo bidhaa, ndio wamiliki wa hizo alama, na sisi Tume ya Ushindani tunakuja kuwasaidia kudhibiti bidhaa bandia mara baada ya wakishasajili hizo alama zao.
Akizungumza kwa niaba ya wamiliki wa viwanda nchini, meneja wa udhibiti wa sayansi na vyakula kutoka NIDO, Masha Makata, ameiomba serikali kupitia Tume ya Ushindani isiishie kutoa elimu kwa wamiliki wa viwanda, bali elimu itolewe pia kwa wananchi juu ya madhara ya kutumia bidhaa bandia.
Elimu kubwa inahitajika, sio tu kwa wafanyakazi wa vile viwanda, kwa sababu bidhaa ili uweze kuitoa utakuwa mara zote una uwezo wa kuwekea vidhibitisho kwamba katika hili mfuniko wake utaonekana namna hii, basi lebo yake itakuwa namna hii, na vile vile nitakapoweka expiry dates nitaweka kinamna hii. Basi zile zote pamoja na markings nyingine huwa zinasaidia sana katika kuweka ile bidhaa iendelee kutoa promise ya bidhaa ya kwanza itafanana na ya pili na ya tatu, na zote zitakuwa katika mtiririko huo.
Udhibiti wa bidhaa bandia nchini unasimamiwa na Tume ya Ushindani FCC chini ya usimamizi wa Wizara ya Viwanda na Biashara, iliyoanzishwa na Sheria ya Ushindani namba 8 ya mwaka 2003 kwa lengo la kukuza na kulinda ushindani wa kibiashara na kumlinda mlaji.